Huyu dada anaitwa Mrs. Johnson au Boratito tutamwita hata hivyo pia. Yeye ni mgonjwa na hawezi kabisa kutembea, lakini ni ana pesa vibaya mno huyu mwanamke. Kwenye hii nyumba yote anaishi yeye pamoja na mlinzi wake, yani kiufupi hana familia nyingine. Leo alikuwa anapokea taarifa kwa huyu mchizi ambaye huwa anasimamia mali zake zote, yani kiufupi ni mwanasheria wake, na ameleta mrejesho kwa sababu Mrs. Johnson alikuwa anahitaji muuguzi kwa ajili yake pia. Lakini mchizi alipokuwa anajielezea akakataa, akasema sihitaji tena, nimegairisha. Akamwambia lakini hujatazama bado. Akasema sihitaji mtu yoyote na sihitaji mpuzi ambao wote wanajifanyaga wanakuja hapa wananijali, lakini mwisho wa siku wanakuwa na ratiba zao zingine. Kwa hiyo akakataa kabisa mtu yoyote kufika hapa kwa sababu hataki atokee kama mtu wa mwisho ambaye alikuwa anamsimamia, lakini kumbe alikuwa anamchunguza akaunti zake za benki. Yaani kiufupi tu alikuja kwa ajili ya mali. Akasema wote huwa wanakuja tu kujifanya ni wema, kumbe wana malengo yao tu. Mchizi akasema Boratito, umekuwa na wauguzi 15 mpaka sasa na ni kwa miezi 4 tu. Kwa afya yako hii unahitaji usimamizi mzuri na unahitaji mtu ambaye yuko sahihi. Boratito akasema anahitaji kuwa mwenyewe tu, hataki kuwa na mtu yoyote. Nimejenga himaya yangu mimi mwenyewe na naweza kuimudu mimi mwenyewe. Hapa kuna nesi akafika pia. Huyu dada anaitwa Chika. Akamweleza Boratito kuwa anaitwa na daktari huko ofisini. Akawasha kibaskeli chake, sijui kitololi kile, akachimba. Huyu nesi alimsikitikia sana Boratito. Inaonekana anamjua kiundani eh? Hapo mbele tutafahamu tu kuhusu wao pia. Daktari akamuuliza, kwa nini umekuwa hudhurii vipindi vya tiba yako? Siwezi kutembea na unajua hilo. Point yako ni nini hasa? Huyu dada ni ana kiburi kishenzi. Mbele huko tutajua mengi tu kuhusu yeye, kwa nini ana kiburi hivi afu ni mkorofi. Akasema kuwa nitahudhuria mpaka lini sasa, wakati hakuna kinachobadilika kwenye mwili wangu, yani siponi, sibadiliki wala nini, na hakutaka kuendelea kumsikiliza daktari. Lakini akasema ni rahisi sana kumshauri mtu mwingine wakati wewe ukiwa ni mzima. Daktari akamwambia umepooza upande mmoja tu, kwa hiyo bado tunatumaini kubwa sana. Boratito bado hakuwa anaelewa. Daktari akamshawishi sana, alimpa maneno ambayo ni mazito mno, lakini yale maneno ni kama alimuingia ndani kidogo akakaa sawa. Yule nesi ambaye anaitwa Chika tuliyemwona hospitalini baadaye alirudi nyumbani. Boyfriend wake alikuwa hapa pia. Binti akasema siku kwake ilikuwa ni ngumu sana. Hata Mrs. Johnson ambaye ni Boratito pia alikuwepo kule. Huyu mchizi anamtambua pia. Akasema yule mwanamke ni mtu asieleweka, yani ni mkorofi, ni mkali mkali tu, anaogopesha kila mtu, anataka aogopwe kila mara, na huwa anahisi kabisa kila mtu anataka kuiba zile pesa zake. Huyu mchizi anaitwa Dani, kwa sasa hana kazi kabisa hapa mjini. Chika akasema Boratito anahitaji muuguzi ambaye ataweza kumshughulikia na kumhudumia kila kitu. Akaeleza hali zote ambazo Boratito anazihitaji na nini. Akasema wafanyakazi 15 kwa miezi 4 tu wameweza kuondoka pale. Sawa, mshahara ni mzuri na ila 700,000, lakini wote wakashangaa. Hiyo ni kama 1,300,000 za kibongobongo mzee. Kilichowashangaza ni kiasi cha pesa tu, lakini issue inakuja sasa. Mbona watu 15 wamefukuzwa kwenye hiyo kazi kwa miezi 4 tu? Kuna siri gani kwenye hiyo nyumba? Anyway, mchizi anaitwa Frenki. Hii kitu ikamchanganya sana kwenye kichwa chake, hakuweza kutulia. Tunaonyeshwa sasa huu jamaa ni nani na historia yake ikoje ikoje. Miaka 3 iliyopita mchizi aliwahi kupata kesi ya kusingiziwa, akashtakiwa kwa kosa la kuiba na kupoteza pesa nyingi mno, na hiyo pesa ilikuwa naira milioni 250, na wakamuonesha ushahidi wa saini yake ipo pale. Mchizi alijitetea sana kuwa yeye hahusiki, labda muulize secretary, lakini hawakumwamini. Hichi kitu kilimfanya apitie wakati mgumu sana hicho kipindi. Familia yake ikawa matatani, hata mke wake pia hakuweza kumuelewa, na mke wake uamuzi aliofanyaga akamwacha kabisa mchizi, mtu ambaye alitegemea atamuelewa, lakini hakuweza kabisa kumuelewa. Mke wake anaitwa Jessica, na hapo mbele tutajua tu historia yake na yeye pia. Kilichomfanya Jessica aondoke ni hii hali ambayo Frank alikuwa hawezi kuihudumia familia yake. Hana pesa, hana chochote, na ametajwa kwenye benki zote za Nigeria kuwa yeye ndo mhalifu. Kwa hichi kitu kikawa kinamuumiza sana Jessica. Kwa hiyo Jessica naye aliamua kumwacha mchizi kwa sababu ya hiyo kesi. Lakini kitu kingine pia, kwa huo wakati mchizi alikuwa hawezi kuhudumia familia yake. Akauliza vipi kuhusu watoto sasa? Jessica akasema unaweza ukawapeleka tu kwa bibi yao huko, kwa mama yako, watakaa huko siku zote. Lakini mchizi akaanza kumlalamikia. Jessica akasema kwamba nahisi mimi nimewachagulia njia nzuri sana kuliko kukaa hapa na kuteseka siku zote. Mchizi kile kitu kilimuumiza sana. Yaani anaachwa yeye na bado watoto pia wanaachwa mzee. Kwa hiyo kiufupi, twende mbele turudi nyuma, hii kazi mchizi akawa anahitaji sana. Hiyo ni historia yake ambayo amepitia hapo nyuma kidogo mpaka sasa. Kwa hiyo hata hapa alipo hana kazi. Lakini wenyewe wakawa wanaona kwamba Frank hii kazi haimfai hata kidogo, maana anaweza kumuua huyo Boratito na kiburi chake. Lakini Frank akawa serious sana na hii issue na akaamini kabisa akikaza vizuri hii issue mbona anaiweza tu. Akauliza kwani vigezo gani ambavyo yeye anavihitaji? Chika akasema Frank, sio rahisi kama unavyofikiria, lakini mimi sijasema kwamba ni rahisi hivyo. Sawa, kitu cha kwanza unahitaji uwe na cheti na pia uwe umejifunza kwa miaka kadhaa, uzoefu wa kutosha na nini, vitu kama hivyo. Akamweleza haya yote huwezi kuyapata YouTube kwenye channel ya JPM Movie. Sijasema kwamba naweza kuyapata YouTube bana eh? Unaweza nifundishe tu na nikaelewa pia. Akambembeleza sana Chika amweleze kila kitu ambacho kinahitajika na yeye atafuatilia. Hebu nieleze kila kitu eh? Nieleze kuhusu mwanamke anahitaji nini na nini. Wote wakawa wanashangaa tu, huyu mzee mbona yupo serious sana. Frank anachokihitaji ni hiyo pesa na ana majukumu mengi, anataka asomeshe watoto wake, amtibu mama yake pia. Mchizi akamwambia basi inatosha, pumzika sasa maana unaongea sana. Unajua Amewakataa wafanyakazi 15. Unadhani wewe atakukubali? Frank yeye imani yake ikawa bado inamtuma kuwa atafanya vizuri zaidi yao. Chika akasema, sikiliza wewe mzee. Yule mwanamke sio kwamba anaumwa tu, ana hasira na ni mkali. Yani ni kama mnyama tu. Siku zote hawezi kuona mema yako Frenki. Unadhani Frenki anaelewa sasa? Yani akili yake yote inawaza hiyo naira 700,000 mzee, utamwambia nini? Mchizi baada ya kuongea sana, ikabidi tu amsikilize na wakaanza kumsaidia kufahamu vitu ambavyo vitakuwa vinamsaidia endapo atafanikiwa kupata hiyo ajira. Walitumia muda sana na siku nyingi zikapita na nini. Mchizi naye alikuwa makini sana, aliweka juhudi zake mwenyewe pia ili kujifunza vitu mbalimbali. Pia hata mafundisho kwa vitendo yaliendelea mzee. Inabidi aelewe zaidi kuhusu yule mwanamke, aelewe zaidi jinsi ya kumtunza yule dada, na pia aelewe zaidi jinsi ya kumtunza mtu aliyepooza mwili. Kumbuka tu Chika ni nesi, kwa hiyo vyote ambavyo anamfundisha ni vitu sahihi kwa mgonjwa ambaye Boratito. Wakiwa hapa, Chika alipata message. Alivyosoma akamwambia mchizi kuwa interview ni kesho. Genge. Jamaa akachoka. Akasema lakini nilifikiri ni Ijumaa. Akasema mimi pia nilifikiri ni Ijumaa, lakini nimepokea message sasa hivi, kwa hiyo itabidi tu uende. Hakuna namna, mchizi ikabidi akubali na kesho itatakiwa aende hivyo hivyo. Na akuwa amemaliza kujiandaa kumbuka. Siku ikafika, mchizi yuko kwenye interview mzee. Yule yule jamaa ambaye anasimamia mali za Boratito, yani mwanasheria. Jamaa akamuuliza, maombi yako yanasema kwamba una uzoefu katika usaidizi wa uuguzi. Mchizi akasema ndiyo, na tayari nimefanya na wateja mbalimbali tu. Mchizi akamwomba tena aelezee kuhusu mtu aliyepooza. Hapo sasa Frank jasho ni mlima mzee. Akasema kupooza ni hali ambayo viungo havifanyi kazi kabisa, na hii mara nyingi husababishwa na neva au uharibifu wa ubongo. Mchizi alijielezea vizuri sana, akaendelea kuulizwa maswali zaidi na zaidi, na kwa sababu mchizi alikuwa amekula pindi la kutosha, alitiririka vizuri sana kadri ya vitu ambavyo alikuwa anaulizwa, na alikuwa anajieleza utasema amesomea mzee. Mchizi akaona mwamba yuko vizuri, hakuna kesi. Akampa mchongo kuhusu Mrs. Johnson, yani Boratito. Sasa ni vipi utamuuguza mtu aliyepooza? Frank akasema nitatumia vitendo sana na nitamthibitishia kwamba niko hapa kumsaidia, sio kumlaumu kwa jinsi alivyo, lakini kumuonea huruma zaidi. Pale pale Boratito akasogea na akasema kwamba sihitaji huruma yako mimi. Na kipikipiki chake pale akasogea, utamwambia nini? Mama ni mkavu huyu, alafu ajui kukwepesha mzee. Frank akasema sio kama hivyo, na kuheshimu pia, niko hapa kuonyesha uwezo wangu. Boratito hakuongea kitu, alimtazama tu kwa muda mrefu kuashiria kwamba ni kama amemwelewa huyu mchizi, yuko vizuri, jamaa anajiamini sana. Frank akapata kazi na akapewa chumba chake kabisa cha kulala, vitabu vingi na nini. Bado ana haja ya kuendelea kusoma zaidi ili asije akazingua sana kwenye hii kazi. Hapa ndio tunagundua kuwa kuna maelekezo alipewa na yule mwanamke. Sauti ya Mrs. Johnson ambayo ni Boratito inasema kwamba naira 700,000 kila mwezi, chakula bure na sehemu ya kulala pia. Ofa mara mbili kila mwezi, atapokea bonus ya kazi yake. Hapo kazi ni kwake mzee. Akasisitizwa kuwa umakini ni kitu cha msingi kuliko kitu kingine. Kazi ikaanza. Siku ya kwanza kazini, mchizi akazingua kabisa. Akaulizwa, wewe umeniletea nini hiki? Akasema nimekuandalia chai ya chocolate ya motomoto hivi. Umeweka sukari vijiko vingapi? Kabla hajajibu, unataka kuniwekea sumu, si ndio? Mchizi akaomba msamaha tu kuwa hakuwa amekusudia. Akaambiwa atoe kila kitu pale na aondoke pia. Mchizi kazi anayo, ikabidi achukue kile kikombe cha chai akaondoka zake. Siku ya pili wakatoka mpaka nje kwenye swimming pool huko. Mchizi akamuuliza, umewahi kufikiria kupata hydrotherapy? Hiyo ni tiba ya maji mzee. Unayo swimming pool eh? Ukielea kwenye maji inaweza kukusaidia kwa muda fulani hivi. Frank akamshawishi sana Boratito ikiwezekana aogelee tu, lakini binti akasema uwaga siogelei mimi. Hauna haja ya kuogelea kabisa, yani unaeleaelea juu juu tu. Bado akakataa. Mchizi akachoka, akajaribu tena kumshawishi kwa mara nyingine, akasema unajua mamangu aliwahi kuniambia kwamba maji yanatiririka lakini hayapigani na mwamba, yenyewe siku zote yatasonga mbele tu, lakini kadri yanavyosonga mbele yatauharibu ule mwamba na kuumomonyoa wote, na siku baada ya siku ule mwamba mtakuta haupo. Boratito akaitikia, nimesema hapana, sihitaji hiyo. Ila huyu mwanamke Frank ikabidi akaushe tu. Leo tena mchizi akawa ameandaa chakula hapa. Boratito akashangaa akauliza, ni umepika wewe? Mchizi akasema ndiyo, nilitaka nikuandalie kitu tofauti na menyu yako ya kawaida. Boratito akafurahi kishenzi, akasema ngoja nikijaribu nione kama ni kizuri. Akachukua kisha akala. We, alifurahi kishenzi mazee. Alishangazwa sana na ubunifu wa mchizi jinsi alivyokiandaa kile chakula, afu ni kitamu sana. Akamwambia na yeye, keti hapa tule wote. Frank alistaajabu sana na akataka kukataa. Akamwambia sijakuomba, hiyo ni lazima mzee. Keti ili tupate chakula. Kwa hiyo mchizi hakuwa na namna, ikabidi wakae ili wapate chakula. Kidogo kidogo tu Boratito ameanza kumuelewa huyu mchizi na akamzuia kabisa kumuita bosi. Pia hataki kuitwa Mrs. Johnson. Akamwambia niite Boratito. Tutaelewa tu kwa nini hataki kuitwa Mrs. Johnson na kwa nini hata hivyo anaitwa Mrs. Johnson na bado anaishi mwenyewe. Tutajua mengi kuhusu yeye. Sasa leo kukawa na ugomvi hapa. Dani akawa anataka asilimia 40 ya mshahara wa mchizi. Frank anasema tulielewana kuwa ni asilimia 30 tu, tena ni kwenye mshahara wa kwanza na tayari nimewalipa hivyo. Chika naye akawa amemgeuka kabisa Frank, na hiyo inakuja ni kwa sababu wao walimsaidia hii issue, yani walimsaidia kupata hii kazi. Kibaya zaidi, Frank hana vyeti kamili na alifoji pia. Pia hapa tunakutana na kumbukumbu sasa kuhusu Bolatito na marehemu mume wake. Kuna kipindi Bolatito aligundua mume wake Johnson ana mtoto wa miaka 4 tena amezaa na binamu wake. Hii issue ilimuumiza sana Bolatito. Johnson aliomba msamaha lakini Bolatito hakuweza kumuelewaga kabisa. Johnson akasema alifanya hivyo kwa sababu Bolatito amekuwa anasafiri sana na anakaa nje ya nchi huko kwa muda mrefu. Hata akiwa nchini muda mwingi yuko na kazi zake tu, hana muda na mume wake kabisa. Bolatito akasema alikuwa anajenga kitu kwa ajili yao. Unadhani Johnson aliweza kumuelewa sasa? Ngoja nikuelezee sasa vizuri kabla hujachanganyikiwa hapa. Kama nilivyokuambia, Bolatito anayo pesa. Kipindi wamefunga ndoa na Johnson, alianza harakati za kukuza kipato chake mdogo mdogo. Kutoka nje ya nchi kukaa kwingi, kukaa ofisini muda wote kukaa kwingi pia. Johnson mume wake akawa hapewi muda kabisa. Hivyo mchizi akaenda kujimaliza kwa binamu wake na Bolatito. Kwa bahati mbaya, sijui tuseme nzuri, wakapata mtoto. Sasa hii ndio kesi ambayo inamuumiza sana Bolatito. Lakini hata hivyo mwanamke mpaka sasa ana pesa nyingi kuliko mwanaume. Kwa hiyo akamfukuza kwake. Mchizi hakuwa na namna, ikabidi aondoke tu. Siku chache mbele, binti akaamua mnyanyulie simu na akampigia yeye mwenyewe tena. Anampenda sana licha ya yote yaliyotokea. Johnson alikuwa anaendesha gari muda huo. Alipoulizwa yuko wapi, akasema kwa sasa nahitaji tu nipewe muda kidogo na nafasi. Sitaki kuwa na wewe karibu kwa sasa. Bolatito unadhani anaelewa? Kwenye malumbano mengi na kubishana, Bolatito akawa anaongea sana. Pasipo kuelewana, Bolatito akawa anawaka kishenzi. Na kwa muda huo hakuwa anaelewa kitu anachoongea. Akasema muda mwingine natamani hata ungekufa tu, ungekufa ukapotelea nchi za huko yani. Bila kujua kile kitu kilifanya kazi. Mchizi pale pale akapata ajali ya gari. Bolatito alivyosikia zile kelele, akaendelea kuita tu, anamuita mume wake, lakini mchizi hakuitika. Kwenye kukimbia kimbia sasa, yeye pia akaanguka. Na hiko ndio chanzo cha ulemavu wake mazee. Na haya mambo yote alikuwa anamuelezea mchizi. Na haya yote ndio aliyotokea mpaka mume wake akafariki. Alipoulizwa kama ana watoto, mchizi akasema ndio, nina watoto wawili. Mmoja ni msichana, mwingine ni mvulana. Na wako huko kijijini kwa mama yake, yani bibi yao sasa. Bolatito akauliza, mama yao vipi naye? Akasema aliondoka. Bolatito akashangaa. Mchizi akasema nilimsisitiza sana lakini aliondoka tu. Akauliza, je, unajutia kitu chochote kwenye maisha yako? Frank akasema ndiyo, najutia kumpenda mtu ambaye hakunipenda mimi. Ndio kitu ambacho najutia pekee katika maisha yangu. Hata nilivyojaribu tena na tena, tena kwa bidii zaidi, hakuweza kubaki pia. Hakutaka kubadilika na akafanya maamuzi aliyokuwa anahitaji yeye. Akamuuliza na yeye pia kama anajutia kitu fulani. Bolatito akasema ndiyo, najutia kumuumiza mtu aliyekuwa ni wa karibu sana katika maisha yangu. Ni mtu ambaye hakustahili kufanyiwa hivyo. Na hili jambo huwa linaniumiza kichwa kila siku ninapoamka. Siku zilienda bana. Frank alijitahidi sana kumfanya Bolatito ajihisi ni mtu sasa katika watu. Kumletea zawadi siku ya birthday. Hata Bolatito ikawa inamshangaza sana. Hakuna mtu ambaye amefanya hivi na kwa nini mchizi amekumbuka hii? Frank hakuishia hapo, kujaribu kumzoesha maisha ambayo Bolatito alikuwa anayaogopa sana na kuweza kuyaishi hapo mwanzo. Mchizi alijitahidi sana kumshawishi kukaa kwingi na nini, mpaka mchizi akaweza kabisa kumshawishi binti aweze kuogelea. Na hii Bolatito ilimfanya ajisikie vizuri na kujiamini zaidi. Ubabe wote kuisha mazee. Bane, kila mtu ana kale kamtu kake ambako akikutana nako tu tabia zote chali mazee. Siku nyingine tena Bolatito akawa analalamika kuwa amechoka kuwa na maumivu, amechoka kuishi mwenyewe kwenye hii nyumba yote. Akasema hataki afya akiwa hivi, hataki awe hivi hivi kwenye maisha yake yote. Mchizi akasema nipo hapa, hauko wewe mwenyewe bana, tuko wote. Akamwambia ni kwa sasa tu, kila mmoja ananiachaga tu. Frank akasema hapana, mimi nipo na sitoenda mahali, sawa. Akamuuliza kwa nini? Ni kwa nini unanijali kiasi hicho chote? Akasema kwa sababu wote wanaonifuata huwa wanahitaji kitu fulani kutoka kwangu. Wengine wanahitaji pesa watumie tu kisha wataondoka zao. Akamuuliza kwa nini huko tofauti sana wewe mzee? Mchizi akasema ni kwa sababu najali sana kuhusu wewe. Binti jibu hana. Ametoa macho tu. Wakataka kuchapana mabusu na nini ikiwezekana kihappen tu. Mchizi akashindwa kabisa. Lakini Bolatito akawa anaitaka mazee. Kwa kuwa ameshindwana pale na mchizi aliweza kabisa kujizuia. Bolatito akaomba apelekwe ndani. Mchizi akamchukua kisha akampeleka mpaka ndani. Sasa leo Chika na mume wake walikuwa hawana pesa kabisa na wakahitaji kibunda fulani ili walipe kodi na matumizi hapa na pale. Mchizi akaona Frank apigiwe tu. Lakini Chika akasema, nakumbuka Frank mara mwisho alituambia hana pesa na unajua ametupa pesa nyingi. Lakini Dani akaforce sana mchizi apigiwe tu kama vipi atume pesa. Na wanafanya hivi kumkomoa tu kwa sababu walimsaidia kupata ile kazi. Na isitoshe pia vyeti vya jamaa ni feki. Kwa hiyo muda wote wanaweza kumchoma tu. Mchizi akapigiwa. Dani akasema tunapaswa kuongea. Mnataka niendelee kuwapa pesa si ndio? Ndio kitu ambacho kimekufanya unipigie. Lakini tuliahidiana nitawapa kwa mwezi mmoja tu. Dani na Chika wakaendelea kumlazimisha mchizi awalipe kwa asilimia 50 ya mshahara wake.
Yani nusu yao nusu yake. Lakini Frank akakataa ile issue. Yeye ndo anafanya ile kazi, yeye ndo anashinda kuteseka kila mara, alafu kirahisi tu wagawane ule mshahara kweli? Kila kitu anahangaika yeye, bado ana watoto anawasomesha na nini. Lakini Dan na Chika wakaendelea kusimamia msimamo wao na wanaitaka hiyo pesa kwa hali na mali, na wakaendelea kumtishia kuwa akizingua tu watamchoma, na hii ni kwa sababu wao ndio walimfuatilizia hivyo vyeti na wakamfanya apate hiyo kazi. Hii issue ikawa deep sana mazee, lakini Frank hakuweza kuonyesha unyonge, akawaambia kwamba sitowapa pesa yoyote, chochote watakachotaka kufanya basi waamue tu. Siku chache mbele, Frank yuko kwenye majukumu yake ya kila siku, akamtoa kwenye toroli lake akampandisha kitandani tayari kwa kulala, lakini Bolatito akamwomba akae naye tu kwa usiku mzima. Mchizi akataka kuzingua kama kawaida yake, akamwambia sijali kuhusu chochote kile bana, Mimi sijali hata watu watatuonaje, nakutaka wewe tu. Kweli bana, ukimwangalia vizuri Bolatito anaitaka ile kama vipi kihappen tu. Mchizi akataka kuzingua, lakini ye ni nani sasa akatae? Akamchapa busu matata na nini, ukwaju mwingi, vitu vya baridi kikahappen. Baadaye wanaamka tu wanajipongeza na stori nyingi, kufahamiana kukawa kwingi na nini, kazi zao za zamani walianzia wapi, walipiga stori nyingi. Lakini Bolatito hakuwa amelizika, akaitaka raundi nyingine. Mchizi akampa tu. Sasa afanyaje? Ni bosi tena, alafu anataka afanyaje sasa? Akamgeia tu. Asubuhi ilivyofika, Frank akapigiwa simu na Chika, akaambiwa wanataka pesa zaidi. Akawaambia hana pesa kwa sasa, pesa zote ameshawapa. Wakaendelea kuforce tu na kisingizio chao cha kwamba Dani amepoteza kazi, hivyo anapaswa wasaidie pesa ili walipe kodi, na kama hataki wapige simu kwa mwanasheria wa Bolatito au atume hiyo pesa tena, wanahitaji naira 500,000 mazee. Frank akamwambia hiyo pesa mimi nitaitoa wapi kwa muda huu sasa? Wakamwambia unakaa kwenye jumba la kifahari, jumba la kitajiri, fanya jambo bana. Akasema nyie, sikilizeni, mimi siwezi kuiba pesa yoyote, sawa eh? Kama mnatarajia mimi niibe pesa, siwezi nikafanya huo upuuzi. Wale washenzi wakakasirika bana, wakamwahidi kuwa wataiharibu hiyo kazi yake. Frank hakuweza kuelewa kabisa atafanya nini kwa wakati huo. Kweli bana, upande wa pili wakaandaa kila kitu, taarifa zote za mchizi na nini, vyeti feki, hana elimu yote kuhusu uuguzi, kwa hiyo kiufupi tu hana ujuzi wote kuhusu kumuuguza Bolatito. Lakini Chika hakutaka kabisa wafanye hivi vitu. Ni hatari kabisa kwao pamoja na kwake pia. Dani akafosi sana, mzigo ukatumwa mazee. Kwa hiyo kiufupi Frank yupo matatani mpaka saizi mazee. Haikuchukua muda mazee, mwanasheria Benson, askari kama wote na nini. Bolatito akauliza, kinaendelea nini hapa? Benson akasema, madam, samahani, kuna jambo zito limetokea kwa Mr. Frank Nwafo. Bolatito akashangaa, Frank ni mragai. Genge. Ametengeneza vyeti feki, ametengeneza programu iliyofungwa miaka mingi iliyopita, kila kitu kipo mikononi mwao. Bolatito akamgeukia mchizi, akamwambia Frank, niambie hii si kweli. Mchizi akasema naweza kujielezea, kwa hiyo ulinidanganya pia. Akamwambia ulinidanganya kwa kila kitu we mzee. Frank alijitetea sana, lakini bado Bolatito hakuweza kumuelewa. Kwa hiyo Bolatito akamhesabu mchizi kama watu wengine waliwahi kupita. Kibaya zaidi amempa na mchezo mzee. Hichi ndio kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana huyu mwanamke. Akapigia mstari kuwa mchizi alikuwa anataka pesa zake na si kitu kingine. Bolatito akatoa taarifa kwamba mchizi akamatwe na atolewe hapa mbele yake. Kwa hiyo Frank akakamatwa akapelekwa kituoni mazee. Baada ya siku moja, Frank alifanikiwa kukutana na mwanasheria wake. Akaambiwa matatizo yanazidi kuongezeka tu, na hii yote anamsaidia kwa sababu anaamini yeye ni mtu mzuri pia. Sasa shtaka lililopo mpaka sasa hivi ni ulaghai na kujifanya mtaalamu wa matibabu, na hii imehesabiwa kama imehatarisha maisha ya mgonjwa ambaye ni Bolatito. Kwa hiyo kiufupi tu ni kesi kubwa sana. Mchizi akasema lakini sijafanya kitu kumuumiza. Akaambiwa sivyo hivyo kama unavyofikiria wewe. Akaulizwa kama alizingatia sifa za kuwa muuguzi wa Bolatito au aliendaenda kichwa kichwa tu. Mchizi akakaa kimya. Akamwambia nieleze, kama hutoniambia kitu chochote tashindwa kukusaidia. Hemu ongea kila kitu ili nijue jinsi gani nakusaidia. Kweli bana. Mchizi akaanza kutiririka kila kitu kwamba alisoma vitabu, alijifunza vitu mbalimbali, alifuatilia kwa undani, lakini vyeti na kila kitu alifoji. Kwa hiyo kiufupi mpaka hapa kesi ishakuwa ngumu. Huku tunamwona mama mzazi wa Frenki alikuja mpaka nyumbani kwa Bolatito mazee ili aombe msamaha kwa mwanaye, ikiwezekana aachiwe kule gerezani, lakini hakusikilizwa. Mama alimwomba sana Bolatito, akasema ana watoto wawili na wote wanamtegemea, amsamee tu, amwachie huko hospitalini atoke awe huru. Lakini yote hayo hayakuweza kusikilizwa. Bolatito akawasha kitololi chake kile akachimba. Mama alirudi kituoni akaomba apewe nafasi hata muone Frenki tu, lakini kabla hajajibiwa pale pale Jessica akafika. Huyu ndio yule mke wa Frenki ambaye alimwacha kipindi kile ambapo mchizi alikuwa amepata kesi na akawa ameshtakiwa kwa mashtaka ya kuiba benki. Nadhani mnamkumbuka eh? Akauliza mama, Frenki yuko wapi? Mama akasema yuko ndani huko.
Jessica akachoka. Nilijua tu, na mimi nilisema kabisa, Frank anatafuta njia za kuweza kujiangamiza yeye mwenyewe kila wakati. Hawezi kabisa kujitunza, hawezi kujisimamia, hawezi akapewa kitu akakitunza. Mama akasema, huu sio muda wa yote hayo ambao wewe unaongea. Jessica anaelewa sasa, kwanza ndo maneno yanazidi kumtoka tu. Alimsema sana Frank kwa muda mrefu mpaka mama akapaniki. Akasema, hebu acha bana, Huu si muda sahihi wa lawama zote ambazo unazitoa. Naelewa una hasira na Frank, na hiyo ni sahihi, unaweza kuwa na hasira naye muda wote huo, lakini kumbuka tu, nyie mnao watoto tayari. Naelewa Frank sio mkamilifu, na ndio naelewa hana ukamilifu wowote, lakini hawa watoto kila wanapoamka asubuhi wanamtegemea yeye peke yake. Mama aliongea mengi sana kuhusu familia yake. Binti akakaa kimya, akauliza huyo aliyemfunga yuko wapi sasa? Mama akasema simjui zaidi, lakini nilienda kwake na hakuweza kunisikiliza. Jessica kichwa kikawaka moto mzee, akaomba aelekezwe hiyo nyumba iko wapi, kama vipi atimbe yeye mwenyewe tu. Akaelekezwa kisha akatimba mjengoni mazee. Mlinzi alivyomwona akakataa kabisa, akamletea noma nyingi, lakini Jessica naye sio mnyonge, akakiwasha kishenzi mazee mpaka akafunguliwa mlango kisha akaingia ndani. Sasa hapa naomba uwe makini ili tusije tukakuacha. Nataka uelewe hii connection ya Jessica pamoja na Bolatito. Si mnakumbuka kuna ile siku Bolatito alikuwa anamueleza Frank kuwa kuna mtu aliwahi kumuumiza sana katika maisha yake. Sasa hapa tulia, utaenda kupata majibu yote. Jessica alipoingia ndani wote walishangaana. Jessica akauliza, Bolatito ni wewe tena? Bolatito akatoa macho, aibu ni nyingi mzee. Kwa hiyo wewe ndio unamiliki hii nyumba yote? Jessica akacheka sana. Jessica akauliza tena, kwa hiyo hii ndo namna maisha yamekupeleka, si ndio? Kweli Bolatito kapoa mazee. Nini kinaendelea? Jessica akasema, karma ni roho yenye subira sana. Ulikula chakula changu, ulilala chumbani kwangu na bado ukajiona kuwa wewe ni mtakatifu sana na unataka kumfunga mtu ukiwa kwenye hichi kiti chako hapa. Jessica aliongea mambo mengi sana kwa hasira, na muda huu wote huwezi amini Bolatito na ukorofi wake wote alikuwa amekaa kimya. Akamwambia kuwa yule jamaa anao watoto wawili na wote wanamwangalia yeye arudi nyumbani ili waweze kula. Hata kama Frank ni mume wangu wa zamani, lakini hao watoto ni wangu pia. Akaongea mambo mengi tena kwa hasira sana. Akasema, umechukua vya kutosha sana kutoka kwa mtu asiyestahili, hasa mimi hapa. Jessica alikuwa amekasirika sana, kisha akaondoka, hakuweza kutia neno jingine. Bolatito alihisi uchungu sana, machozi yalianza kuvutika kwa muda mrefu sana pale machoni pake. Kweli bana, baada ya siku kadhaa mchizi aliweza kuachiwa kule. Alipojaribu kumshukuru Bolatito na akajaribu kufika hapa nyumbani kwake ili amshukuru Bolatito, mlinzi hakuweza kumruhusu. Maelekezo ni kwamba mchizi akiweza kufika pale asiwezi kuingia hata ndani. Alijaribu kumshawishi sana mlinzi aingie tu ndani amshukuru kisha atatoka, lakini mlinzi aliweza kusimamia msimamo wake. Mchizi hakuwa na namna, akachimba tu. Muda ulienda sana, na ndani ya miezi 4 Frank aliamua kuja kuchukua kozi maalum ili aweze kuwa mtaalamu wa masuala ya afya mazee, na aliweza kupata ajira ya kujishikiza hapa. Madaktari walimpenda sana kwa kazi yake ambayo alikuwa anajituma sana, hata wagonjwa walikuwa wanamfurahia sana. Kwa hiyo kwa yote hayo, mpango wa walezi umemtaja Frank na umeamua kumpa fomu pamoja na cheti. Frank akashangaa. Daktari akamwambia, hivyo cha msingi sana unapaswa ujaze hiyo fomu, na moja kwa moja mchizi amepata ajira. Kiufupi tu jamaa sasa hivi ni mtaalamu kabisa na ana vyeti halali. Hata mwanasheria wake alipata hii taarifa na alifurahi sana, alimfurahia mchizi kuwa amekuwa sasa ni mtu halali kwa kazi ambayo anaifanya. Akampongeza sana na nini, amefanya vyema. Tunatupo mwaka mmoja sasa baada ya mchizi kupata ile kazi. Bolatito akawa amekuja hapo hospitalini kama kawaida yake kupata vipimo na nini kama ilivyo kawaida. Na leo kapata taarifa nzuri kweli. Kwa sasa hali yake inaendelea vizuri na muda si mrefu ataanza kupona kabisa. Bolatito akafurahi sana mazee, akamshukuru sana daktari kwa vitu vyote ameweza kumsaidia. Kwa sasa yuko vizuri kabisa. Bolatito hakuishia hapo, aliendelea kuja hospitali mara kwa mara na huyu daktari alimshukuru kwa sababu ameendelea kuichagua hospitali tangu apate hii shida. Leo alipata maelekezo kuhusu hali ambayo inaendelea katika mwili wake, hasa kwa wakati huu ambapo anaendelea kukaa sawa. Mlango ukagongwa, daktari akaruhusu huyo mtu aingie. Mara ngapi wasikutane macho mazee, kila mtu alikuwa anamshangaa mwenyewe. Ni Bolatito pamoja na Frank. Issue ikawa ni kwamba Bolatito alimfukuza huyu kwa sababu mchizi alifoji vyeti, si ndio eh? Halafu ghafla anamkuta hospitalini na amevaa uniform kabisa. Hii imekaje kaje? Lakini walifanikiwa kupata faraga na kisha wakaanza kuongea. Frank aliongea mengi mno. Akasema alifanya yale yote kwa sababu ya watoto wake. Lengo lake ilikuwa ni kwamba ipo siku atamwambia ukweli wote, lakini hakuweza kupata hiyo nafasi. Mchizi akaomba msamaha sana kwa maumivu ambayo alimpatia binti na kwa kumfanya ajihisi kama yeye pia hana bahati kwake. Binti akasema hii yote haina haja, hawezi kurudi kule walikotoka, hawezi kabisa kuendelea na maisha ambayo waliwahi kuwa nayo. Frank aliendelea kujitetea sana, lakini bado Bolatito hakuweza kumuelewa. Na mchizi anaonekana anampenda sana huyu mwanamke, lakini kwa sababu Bolatito aliendelea kumgomea, jamaa akaendelea kuforce ajue tu ni kwa nini, na kama ipo sababu basi aelezwe tu. Bolatito akasema, nilikuwa na rafiki yangu kipindi hicho cha miaka mingi sana imepita, alikuwa ni rafiki mzuri sana, alikuwa rafiki mwema na alinisaidia kwenye kila kitu. Jina lake alikuwa anaitwa Jessica. Tunaonyeshwa sasa jinsi ilivyokuwa miaka hiyo sasa.
Kipindi hiko sasa Bolatito alikuwa hana sehemu ya kuishi kabisa. Jessica alikuwa ni rafiki yake tangu shuleni huko. Huyo Jessica ndio yule mke wa mchizi sasa, yani Frenki. Nadhani hapo tuko sambamba eh. Kwa hiyo Jessica alimsaidiaga Bolatito kwa kila kitu, mahali pa kuishi, chakula na nini. Kitu kilichowafanya wawe tofauti ni kwamba mchumba wake Jessica ndio alikuwa sababu. Na ikawa hivi, Bolatito alitambulishwa vizuri tu, lakini mchizi ni kama alimpenda sana Bolatito. Yani siku ya kwanza tu kumuona, lakini mchizi akavutiwa sana na Bolatito. Siku moja hivi mchizi alikuja nyumbani kwa Jessica, lakini Jessica hakuwepo, alikuwepo Bolatito peke yake. Mchizi akatumia hiyo chance akamtongoza Bolatito, na Bolatito alivyompuuzi hana akili akakubali. Na kitu cha ajabu isitoshe, wakapeana mchezo pale pale kwenye kitanda cha Jessica mazee. Hii inauma mazee, tuwe makini sana na marafiki ambao tunawaamini kupita kiasi. Wakiwa pale wakaanza kupanga na ndoto za maisha yao, wataishije, wataishi mji gani na nini. Ghafla Jessica akarudi, na alipofunguliwa mlango, kitu kilichomshangaza zaidi, alishangaa kumkuta boyfriend wake ndani, na alikuwa amegonga mlango kwa muda mrefu sana pasipo kufunguliwa. Hicho kitu kilimshangaza, akaomba elezo kitu gani kinaendelea hapa, na alipoendelea kuuliza hakuna mtu aliyemjibu kwa wakati, kumaanisha sasa amesalitiwa na rafiki yake alimsaidia kwa muda mrefu sana pamoja na mpenzi wake. Wewe unafikiri ni maumivu gani hapa Jessica anayapitia? Jessica aliondoka mazima na hakuweza kurudi. Hakutia hata neno. Frank hana hamu mazee. Anashangaa huyu huyu Jessica mke wangu au unazungumza mtu mwingine? Hichi ndo kitu ambacho kinamfanya Bolatito asikubali mahusiano yeye pamoja na Frank. Anahisi kabisa ataonekana anaendelea kumuibia Jessica maisha yake. Na ikumbukwe tu Jessica alimtamkia kwamba umechukua vitu vingi sana katika maisha yangu. Kweli Bolatito anampenda sana mchizi, lakini ndio hivyo hawezi tena kuendelea kuchukua mwanamke wa Jessica ambaye alikuwa ni rafiki yake kwa kipindi kirefu sana. Na isitoshe ashai kumchukulia mwanaume wake. Ndio yule mchizi ambaye alikuwa anaitwa Johnson, na yeye ameshafariki. Pia tukija kwa Jessica sasa, hata yeye pia alikuwa haja move on bana. Ilibidi aende moja kwa moja mpaka kwa Frank angalau waongee tu. Wao ni wazazi bana. Aliongea naye mengi sana, akaomba msamaha na nini, na akamwambia yote aliyofanya hakuwa anastahili kabisa, kwa sababu yeye alikuwa ni mwanaume sahihi kabisa kwake. Lakini labda tu ni wakati ulinifanya nisiweze kujitambua mimi ni nani na nahitaji nini katika maisha yangu. Akamshawishi sana mchizi. Mchizi ni nani sasa, bado naye anampenda mke wake, hana pa kukimbilia tena. Wakasameheana pale na nini, wakaidiana wale watoto wao tu. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa hii kazi. Niambie kwenye comment section, umeionaje hii kazi? Mimi ni storyteller wako naitwa Dolphin na hii ni JPM Movie. Bye, tukutane kwenye kazi nyingine.